Unafutwa.
Hebu ufute hapa kama ulivyoutangaza, ufute.
Ah, sasa hii ilikuwa kwenye shughuli.
Kule hawezi tena
Hapa tena uwezi. Wewe unaenda. Bwana kiungo mgongo, tupe maoni yako bwana. Leo usimsikize Sudi. Sudi Mkumba analeta maneno bwana. Lete maneno bwana.
Mimi Maulid nimewasikia ndugu zangu wote waliotangulia.
Mhm.
Kila mmoja kazungumza vizuri tu kwenye mitazamo yake na maoni yake the way iko.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi mara nyingi napenda sana kujiuliza uliza maswali labda inaweza kuwa ni choko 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 hii.
Ndio.
Hoja iliyokuja hapo nyingine ni kwamba amesaini ama hakusaini, sio?
Mm. Mm.
Lakini remember kwamba tuliambiwa amesaini, sio?
Mm.
Mm.
Yeah.
Mkataba ukuwepo, ina maana kusaini, amesaini, si ndio maana yake?
Mm.
Nadhani waajiri wake wa zamani walisema kwamba ni amesaini mkataba.
Mm.
Tena kuna mtu mmoja mwisho wake ananipenyezea ile barua mpaka ya ule mpunga zile dola 30,000 ambazo ni tena dola 25,000
Mm.
Wakili 25,000.
ambazo zinapelekwa kwa manager wa benki UBA Kariakoo, sawa, ambayo anasema nimepokea kiasi cha shilingi hizo dola 25,000 tarehe 24 Juni 2020 saa 11 saa 9 dakika 27.
Mm. Mm.
Sifahamu hizi pesa zimetoka wapi.
Mm.
Mm.
Anaomba kwamba hizi pesa zisije nikawa nimeingia kwenye issue za money laundering, kwa hiyo naomba zisitambulike kwamba hizo pesa, sifahamu hizo pesa zimetoka wapi.
Mm.
Huyo nani? Bernard huyo.
Hii ni barua ya Bernard Morrison ambayo inaiona.
Mhm.
Lakini sasa maswali yangu ambayo yanakuja, najiuliza swali.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa namsikiza Oscar alizungumza vitu vingi sana vizuri, alikuwa na mashaka na akatoa ufafanuzi kwamba inawezekana kuwa kuna mkataba lakini isiwepo forgery.
Forgery. Mm.
Alikuwa na kidogo alipishana maelezo ya Jemedari kwamba Jemedari kama kulikuwa kuna sahihi. Kwa hiyo unajua na Jeff naye akasema kukawa kuna yeye tatizo lake sio kusaini, watu waambie ukweli, lakini kuambia ukweli ni kwamba waliambia ukweli kwamba amesaini.
Watu waambiwe ukweli. Mm.
Yes.
Ambayo
Sasa sijui kama ni uongo, mimi sifahamu. Sasa
ambayo maestro, nisamehe kidogo, waliambiwa ukweli ambao eh?
Ambao ni uongo.
Ukweli ambao ni uongo.
Okay, ambao ni uongo kwa sababu Bernard alikataa huo ukweli kwamba mimi jamani si saini, sina huo mkataba, si ndio? Ndio hoja yangu ilipolala kwamba kama Bernard alikataa huo mkataba kwamba yeye hakusaini. Hebu turudi nyuma kidogo, tunakumbuka ishu ya Ramadhani Singano ilivyokuwa na Simba.
Messi.
Simba walikuwa wanasema wana mkataba na Ramadhani Singano wa miaka 3. Rama anasema mimi na mkataba wa miaka miwili, hapo nataka kwenda Azam.
Miwili.
Unanielewa vizuri? Na Simba wana mkataba wa miaka 3 upo, uko mezani. Sawa? Hebu tusogee siku za karibuni.
Mm.
Azam waliwahi kuwa na ishu ya mkataba na Mbaraka Yusuf, kama mnakumbuka.
Mhm.
Ndio.
Kuna mkataba ambao aliyekuwa mtendaji wa sio sema alikuwa meneja mkuu Abdul Mohamed wakati huo ana mkataba nao, lakini Kagera wana mkataba mwingine, wanakuambia hapana. Na mkataba ukiuangalia ule wa Kagera ndio una mihuri, una kila kitu ambao unaonyesha mchezaji ana mkataba wa miaka 2, lakini Azam walikuwa na mkataba wao ambao unaonyesha kwamba mchezaji alikuwa na mwaka mmoja.
Moja.
Tunakuja na incidents hii. Hizi ni incidents tatu zinagusa timu tatu kubwa Tanzania, na mwisho wa siku ukiziangalia, kama mchezaji anasema nimesaini miaka 2, klabu inasema nimesaini miaka 3, ya wakati anasaini miaka 2 na mkataba wa miaka 2 anao, kuna shida sehemu imetokea.
Ndio.
Kuna message amesoma Kitenge kwamba kama baba, kuna mtu anasema kama baba ni mtu wa hovyo na mtoto atakuwa wa hovyo.
Anakuwa ovyo.
Maana yake ni kwamba kuna sehemu kuna tatizo. Kuna mkataba ulikuwa na shida unaomuhusu Singano, kuna mkataba ulikuwa na shida unaomuhusu Mbaraka Yusuf, kuna mkataba ulikuwa na shida unamuhusu Bernard Morrison.
Mhm.
Humu mote ukienda ndani unakuta kuna watu walikaa kutengeneza kitu, kama kuna kugushi kupo, lakini mwisho wa siku kuna sheria. Ndio mimi na wasiwasi kama tutaendelea hivi kila siku, mwisho wake itakuwaje?
Mhm.
Kama watu wanakaa tu wakaamua kutengeneza kitu alafu ikapita pita, alafu baadaye ikaenda mpaka huko juu, tumefika juu huko, wamesema hapana, hiki hakipo, lakini kwenye kamati wamesema hiki pia hakipo.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku itakuwaje?
Itakuwaje?